Khairuka Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi llahi salatan daimatan bidawami mulki llah. Waqila, na ikasemekana, lamma nazala qauluhu taala, wakati iliposhuka kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema yastaftunak qulillahu yuftikum fil kalala. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba yastaftunak, watakuuliza maswali. Qulillahu yuftikum, sema Muhammad, waambie hao kwamba Mwenyezi Mungu anajibu maswali yenu. Fil kalalati, kuhusiana na mtu anayeitwa kalala. Hii alkalala ni jina la mtu, lakini mtu mwenyewe mwenye sifa maalum kwamba hana mzazi, hana mtoto, hana mjukuu. Kwa maana hii tuseme hana familia, huitwa alkalala. Asha alayhi salatu wassalamu ba'daha, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi baada ya kushuka aya hii 50 yauma, aliishi siku 50. Walamma nazala qauluhu ta'ala, ni wakati iliposhuka kauli ya Mwenyezi Mungu, laqad jaakum rasulun min anfusikum, ni hakika nyie mmejiwa na mjumbe, na mjumbe mwenyewe min anfusikum, anayetokana na nafsi zenu, kwa maana anayetokana na nyie wenyewe. Baada ya aya hii, asha baadaha 35 yauman, Mtume aliishi miaka 35. Walamma nazala qauluhu ta'ala, wakati ilipoteremka kauli yake Mwenyezi Mungu inayosema wattaqu yauman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu. Al-aya. Asha baadaha, Mtume aliishi baada ya aya hii 21 yauman, siku 21. Wa hadhihi al-aya ndo akhiru ma nazala min al-Qur'ani, na aya hii ndo ya mwisho kushuka kwenye Qur'ani. Wa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ba'da nuzuliha, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kushuka aya hiyo, saida yauma almimbar, siku moja akapanda mimbari, fakhataba khutbatan, bwana Mtume akahutubia khutba moja, fabakat minha aluyun, macho yalitoa machozi, wawajilat minha alqulub, nyoyo zikatetemeka, waksha'arat minha alabdan, viwiliwili vikasisimka. Wabashara wa andhara, Bwana Mtume akatoa bishara njema ya watu kupata maisha mazuri huko akhera. Wa andhara, na akaonya, watahadharisha watu kwamba siku ya mwisho huko kuna maisha magumu. Waruya an Ibni Abbas radhiyallahu anhu, yamepokewa maneno kutoka kwake sahaba wa Mtume Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba annahu lamma qaruba wafatu nabii, ni kwamba wakati kifo cha Mtume kilipokurubia alayhi salatu wassalam, amara Bilalan an yunadiya nnasa lisala, alimwamrisha Bilali awaadhinie watu kwa ajili ya swala. Fanada, Bilali akanadi. Ukisema kanadi, maana akapiga adhana. Fajtamaa almuhajiruna wal ansar ila almasjidi, wakakusanyika muhajirina wote wale waliohamia kutoka Maka kuja Madina, lakini na maansar ndo wenyeji wa Madina, wote walikusanyika baada ya adhana hiyo, ila masjidi Rasulillah, kwenye msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hapo asikie Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani anasema wa anna almasajida lillah, kuwa misikiti yote ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu. Lakini msikiti wa Madina unaitwaje? Masjidu Rasulillah, msikiti wa Mtume. Ala, sio msikiti wa Mungu tena, ni msikiti wa Mtume. Lakini kuna baadhi ya misikiti, mfano wa Maka ule unaitwa Baitullahi al-Haram, ule wa Baiti Maqdis unaitwa hivyo. Alafu kuna misikiti mingi mingi tu, kila msikiti unakuwa unaitwa jina, eh? Kuna Masjidu Fatima, kuna Masjidi Abi Qubais, kuna masjidi, kila msikiti unapata jina. Kule msikiti kupewa jina hakuondoi kuwa sio wa Mwenyezi Mungu, bado ni na nini? Ni ya Mwenyezi Mungu. Naam. Wasalla rak'ataini khafifataini binnas, akaswali Mtume kuwaswalisha watu rakaa mbili, rakaa mbili zenyewe khafifataini, nyepesi nyepesi. Thumma saida almimbar. Sasa jiulize, rakaa mbili hizi zilikuwa za swala gani? Ni ya faradhi au ni ya sunna? Jibu lake, hii haikuwa faradhi, hii ilikuwa ni sunna. Kwa maana hii mtu unaweza kumfuata mtu kwenye sunna. Baada ya mtume kuswali akapanda mimbar, fahamidallah wa athna alayh, akamhimidi Mwenyezi Mungu na kumsifu. Wa khataba khutbatan balighatan, kisha akatoa khutba moja fasaha sana. Wajilat minha alqulub, nyoyo zilitetemeka kwa khutba hiyo. Wabakat minha aluyun, macho yalitoa machozi kwa khutba hiyo. Thumma qal, kisha baada ya khutba hiyo mwishoni akasema, ya mashara almuslimin, enyi Waislamu, inni kuntu lakum nabiyan wa nasiha, mimi kwenu nilikuwa ni nabii na tena si nabii tu, wa nasihan, na nilikuwa mimi ni mtoa nasaha, wadaiyan ila Allahi biidhnihi, nami nilikuwa ni mwenye kulingania waja kwenda kwa Mwenyezi Mungu kwa ruhusa yake. Wa kuntu lakum kal akhil mushfiq wal abir rahim, na mimi kwenu nyie nilikuwa kama vile kaka, kaka mwenyewe mwenye huruma, lakini wal abarrahim, na kama vile baba mwenye huruma zaidi na watoto wake. Na Bwana Mtume ndivyo alivyokuwa hivyo, huruma yake Mtume haifanani na yoyote katika viumbe wa Mungu. Huruma yake imezidi mno. Ukiusema upole wake, alikuwa ni mpole sana, anashinda wapole wote. Ukisema ukakamavu wake ndo ashida, kwamba yeye ndo mkakamavu kweli kweli, soja wa maana kabisa, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani kila upande ukimweka Mtume anafiti mahali pake. Huyu ndo Mtume al-akmal, Mtume aliyekamilika. Naam, man kanat lahu indi madhlama, na mtu ambaye aliyekuwa ana chochote cha dhulma kwangu, falyaqum waliyaktas, haya na asimame aje kulipiza kisasi kama yuko yoyote mwenye chochote cha dhulma kwangu mimi, labda nimemdhulumu ima kwa kumpiga au kwa kumchukulia chake au kwa vyovyote, aje hapa, falyaktas, aje alipize kisasi. Falyaktasa minni, aje alipize kisasi kwangu.
Qabla alqisasi fi lqiyama, kabla ya hicho kisasi cha siku ya Kiyama. Na hapa ndio naona majeneza yetu tukiswalia, kabla ya panatangazwa kwamba jamani, yoyote mwenye jambo na marehemu, ima liwe la mali au si la mali, ima mmechukizana, mmegombana, basi marehemu asamehewe kwa hayo, na kama kuna deni basi ajitokeze mdai au mdaiwa. Haya huwa yanasemwa mapema. Ni kwa ajili gani? Kwa sababu siku ya Kiyama kuna kesi, siku ya Kiyama kuna visasi, watu kwenda kulipizwa. Wewe utajikuta hapa duniani una nguvu, una ubavu, watu unawapiga piga tu, unawaonea, unawasukuma sukuma, unaona kama vile ndio yamekwisha, lakini hayajaisha bado. Kwa Mungu yapo, na kisasi hicho kitasomwa na kitalipizwa. Bwana Mtume Muhammad kama dira, yeye kama ndo uswatun hasana, ndio kiigizo chema. Mtume anafanyaje? Anaonesha mwanga hapa kwamba yoyote mwenye chochote cha dhulma kilichodhulumiwa na mimi, basi aje kuja kulipiza kisasi kwangu kabla hiyo siku ya Kiyama ya watu kulipizana visasi. Falam yakum ilaihi ahadun, hakusimama mtu yoyote kumfuata Bwana Mtume pale. Qala thaniyan wa thalitha, akarudia maneno hayo mara ya pili na mara ya tatu. Faqama rajulun yuqalu lahu Ukasha, akasimama mtu mmoja akiitwa Ukasha, Ukasha bin Muhsan akasimama. Fawaqafa baina yaday nabii, akasimama pale mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam. Aliposimama Ukasha, faqala, Ukasha akasema, fadaka abi wa ummi ya Rasulullah, mimi mfidia yako ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa baba yangu na mamangu, mimi najitoa fidia ya baba yangu na mamangu kwako ya Rasulullah. Lau anna laula annaka nashatana naqati naqatuka fanazalat ani naqa wadanautu fanazaltu ani naqa wadanautu minka hatta aqbala fakhdhak wa rafa'ta alqadiba alladhi tadribu bihi an-naqata lisur'ati fi almashi wa darabtu bihi khasirati. Haya maneno ya Ukasha. Laula annaka nashattana, lau si wewe kutuapiza sisi, naqati eh? Nimerukiza no. Haya maneno huko yakoje? Basi maneno huko yamekaa tofauti kabisa, na ndio maana hayaendi kila unapojaribu kuyasoma. Hebu yasome, laula annaka nashatana maratan baada marra, lau kama wewe usingetuapizia sisi mara baada ya mara. Aha. Ma kuntu uqaddimu ala shay'in, nisingekuwa mimi ni mwenye kutangulia juu ya chochote. Min dhalik. Aha. Mimi nilikuwa pamoja na wewe kwenye vita vya Badri. Jaat naqati naqatak, ngamia wangu mimi alimfuata ngamia wako. Alafu mbele, fanazaltu ani naqati, mimi nikateremka kutoka kwa ngamia wangu.
Wadanautu minka, nkakusogelea wewe Mtume. Hivi vitabu vinapishana pishana, kuna vitabu vingine vinapungua kama hivi, na hii ni hatari kubwa sana. Hatari hii inawezekana watu wanapunguza hivi makusudi ili kupoteza baadhi ya vitu maarufu, na inawezekana si makusudi, basi wachapishaji baada ya kuchapisha hawaviangalii vitabu hivi kama vimetoka sawasawa au vina mapungufu. Sasa kwa namna zote mbili hizo ni hatari, kwa sababu mtu asiyejua kama mimi atasoma hivi, ataelewa hivi hivi vilivyokuwa kwenye kitabu na atasema nimetoa kwenye kitabu, kumbe kachukua tofauti. Ni vitu vya kuangaliwa sana. Naam, kama hivi unaona hapa kuna maneno mengi yamepungua. Bwana huyu Ukasha akasema, wadanautu minka hatta aqbala fakhdhak, nikaja nikakusogelea nikakusogelea mpaka mimi nikafika mkabala na mapaja yako. Farafa'ta alqadhiba alladhi tadribu bihi naqata, wewe Mtume ukachukua ukainua kifimbo ambacho ulichokuwa ukimpigia ngamia wako, lisurati fil mashi, katika ile uharaka wa kutembea. Maana wanakuwa na viboko wale, anapigwa ile ngamia ili apate kutembea haraka. Wadarabta bihi khasirati, lakini wewe Mtume ulinipiga mimi na kifimbo hicho kwenye kiuno changu. Fala adri aamdan kana minka ya Rasulallah, sasa mimi sitambui wala sijui kwamba ulifanya vile Mtume kwa makusudi, am aradta bihi darba naqatak, au ulikusudia kumpiga ngamia wako, hapo sijui. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume akamwambia, hasha ya Ukasha, sivyo hivyo ewe Ukasha, an yataamadaka Rasulullahi bidarbi, kwamba mtume wa Mungu akusudie kukupiga wewe, haiwezekani. Faqala an-nabiyu, mtume akasema sallallahu alayhi wasallam li Bilal, akasema kumwambia Bilali, intaliq ila manzili Fatima, nenda mpaka nyumbani kwa Fatima, faatini biqadibi, nenda kaniletee kile kiboko changu, ile fimbo ile iliyotajwa na Ukasha ile, nenda kailete, iko kwa Fatima. Fakharaja Bilalu min almasjidi wa yaduhu ala ra'sihi, Bwana Bilali akatoka msikitini mikono kaeka kichwani, kwamba anajuta Ukasha leo anataka kumpiga Mtume, tena nampigia msikitini mbele ya halaiki ya maswahaba, na sijui kama atapona huyo Ukasha. Kumpiga Mtume mbele ya maswahaba, we utapona kweli? Hey, watakunyambua kama pamba. Mtume akasema mtu aje kulipiza kisasi, na Mtume yuko tayari kulipizwa kisasi, na Ukasha amesema yaliyoko moyoni mwake kwamba mimi sijui kama ulifanya vile ni makusudi au ulifanya vile bahati mbaya, na Mtume akaikanusha kwamba mimi sikufanya makusudi, na haiwezekani mtume wa Mungu kumfanyia makusudi sahaba wake. Maona, lakini bado mtume anataka kumsafisha nia sahaba wake, kumuonesha kwamba yeye yuko safi. Akatuma kiboko kiletwe kutoka nyumbani. Bilali, nenda kalete kiboko, kiko kwa Fatima. Bilali kainua mikono kichwani, anasikitika, anakwenda lakini huko anasikitika kwamba Ukasha leo anatuweza jamani. Fakharaja Bilalu min almasjidi wa yaduhu ala ra'sihi faqala, akasema hadha Rasulullah ata alqisasa min nafsihi, kwamba huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallama ametoa kisasi leo chake mwenyewe. Maana siku zote kesi zinaletwa kwake, Yeye ndo anaamua kwamba huyu kisasi chake kifanywe hivi. Leo ni yeye ndo anatakiwa afanyiwe kisasi.